Watu wengine ambao unasema malega ndio wenyewe kama mlivyoita katika waandishi habari kwenye nchi, lakini wanatumia nguvu kubwa kubwa kuwapotosha Watanzania. Sasa nikuthibitishe, ule ulikuwa ni upotovu, upotovu ambao kuna mikakati ya makusudi iliwekwa. Ile yote ni kuidhalilisha Simba, kuishusha, kuipandisha Yanga. Sasa brother, ngoja nikwambie, ikatokea Yanga kuchukua ubingwa wa shirikisho, Kafu akatoa renki ya kusema Yanga iko juu kuliko Simba. Hawa wote shahidi, na kwa sababu unanikodi mimi nakupa nyumba yangu wewe bure. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Kwa nini? Kwa sababu nasema hivi, Kafu wana utaratibu wao. Kafu wana utaratibu wao. Sasa hivi ukiingia katika utaratibu wa Kafu, Yanga ana pointi 20. Yanga ana pointi ngapi? 20. Simba ana pointi 25. Utaratibu, Yanga alipocheza fainali, aidha Yanga au USM Algeria, yoyote atakayeshinda, utaratibu wa Kafu unaongoza pointi 5. Ukiwa na 20 unakuwa na 20 ngapi? 20 jumlisha 5 unakuwa ngapi?
25.
25. Na mwenye 35 nani yuko juu? Na kama kuna mwamba yoyote hapa anabisha katika zunguka mimi, aje hapa tu tubeti. Watoto wa mjini wanasema Yanga achukue ubingwa tuone kwa Max ampite Simba. Aje hapa mwanaume tubeti. Sio anapiga kelele vichochoroni, naongea mimi mwanaume wa shoka.
Wanakuambia kwamba wananchi hao pamoja na msemaji wa zamani wenu, lakini pia kwa upande wa Yanga Haji Manara anakuambia kwamba Simba wanazungumza ya kwamba walishawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini kipindi hicho ilikuwa haliitwi kombe la shirikisho, lilikuwa linaitwa kombe la Biola. Hii vipi Simba na fainali ya shirikisho, lakini wananchi wanakataa, sio kombe la shirikisho lile?
Kwanza nichukue nafasi hii nikusifie sana. Ndani ya mindset yangu, laiti usingekosa kuniuliza hili swali ningeumia sana mdogo wangu. Kwanza Ally Kamwe jana kawajibu wale ambao hawajitambui. Alikuwa na press Taifa. Nyundo TV mlikuwa mashahidi. Alisema nini kuhusu Simba mwaka 93? Hebu irudie alafu mimi niwaambie Watanzania ukweli. We mwandishi jana si ulikuwepo? Ally Kamwe aliyezungumza umeyasikia? Waambie Watanzania aliyezungumza yarudie maneno yake. Alafu mimi kuna jambo niwaeleze wana Simba katika nini, kwa nini Ally Kamwe kazungumza. Waambie Watanzania.
Sasa mbona Manara anakataa kwamba sio kombe la shirikisho?
Nasema hivi, Manara na Ally Kamwe wako timu gani? Dar es Salaam Africans, ndio? Huyu msemaji, huyu mwingine wanamuita mhamasishaji, si ndio? Wote wako Yanga. Lakini Haji, ushahidi upo, aliwahi kusema dunia nzima Yanga wanaoelewa kwa ngapi? Ye Manara alijitaja? Ally Kamwe alimtaja? Kwanza hapo ujue ubishani wao kuna nini kinatokea kwenye mindset zao, si ndio? Lakini ukweli uko hivi, kuna muda mwingine unajua hata mtoto wako ukimdharau mdogo, unamwambia baba jitahidi niletee maji, atakubebea kwenye kikombe japokuwa anamwagika mwagika, lakini atafika utafanyaje? Utakunywa. Maana yake atakuwa amekusaidia kwa namna moja au nyingine. Ally Kamwe jana anawaambia mambulula wa Yanga kwamba kwa mara ya mwisho mashindano haya timu ilikaribia kuchukua ubingwa 1993. Ukitoka 93 leo sisi ndio tunakwenda kuchukua ubingwa mwaka 2003. Sasa waandishi, kwa nini hamkumuuliza timu hiyo timu gani? Hapo ndio mnapokosea nyinyi, si ndio? Lakini niwaambie wana Simba, wengi wanafurahia yale maneno aliyozungumza Ally Kamwe, lakini niwaambie ni maneno ya propaganda, na Ally Kamwe kuna sehemu amejificha, wasiingie kwenye huo mtego. Ally Kamwe ameweka mtego. Alichozungumza ni kweli, lakini ndani ya ukweli wake kuna nini? Kuna mtego. Kutumia Nyundo TV, nawaambia wana Simba wasiingie kwenye mtego. Ally Kamwe anatafuta huruma mechi ya Jumapili apewe support na Simba.
Mashabiki wa Simba mkaipe sapoti Yanga.
Sasa kama maneno hayo yanajua, Watanzania kila siku wanagombana kuzungumza huu ukweli, mpaka rais wa TFF anasimama anakuja kueleza ukweli. Ally Kamwe muda wote alikuwa wapi? Kwa nini alikuwa anakataa? Kwa nini leo zimebakia siku tatu siku nne Ally Kamwe anawaambia Watanzania, je, kwa jamani kweli mnajua kombe hili mara ya mwisho 93 kuna timu ya Tanzania ilikaribia kuchukua lakini hakuchukua. Kwanza kuitaja timu. Cha pili, kwa nini anakuja kusema leo? Nasema kama mbwai na iwe mbwai.
Mbwai. Bwana Kisugu, neno lako la mwisho kwa Simba Sports Club kuelekea mwisho wa ligi, lakini pia msimu mpya vile ambavyo utaanza kipindi cha usajili.
Kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru sana nyinyi kwa kunipa hii nafasi, airtime. Ni jambo jema, pia ni jambo zuri. Lakini kikubwa niwaambie tu wana Simba, Ni kweli kwamba Simba miaka miwili haikuwa bora kwetu. Ni kweli miaka miwili ya matumaini ambayo Simba tulitegemea kufanya vizuri hatukufanya vizuri. Lakini Waswahili siku zote wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi. Tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tuwaunge mkono viongozi wetu. Naamini tunakwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora, inakwenda kutengenezwa Simba ambayo inakwenda kupeleka ushindani na inakwenda kutengenezwa Simba ambayo kila mwana Simba anategemea kuiona Simba Sports. Kikubwa tu tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu ambao hivi sasa wako madarakani. Maana yake unamzungumzia mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla, unazungumzia mwenyekiti wa Simba Salum Mangungu, si ndio? Kikubwa tuwe na subira. Na siku zote napenda kusema ukiona chungu inatawala basi jua tamu inakaribia, na ukiona jua linawaka sana basi jua mvua iko karibu kufanyaje? Kunyesha. Na ukiona unasinzia basi ujue muda si mrefu utafanyaje? Utalala. Niwatakie siku njema.
Bwana, shukrani. Ni Kisugu, mwanachama wa Simba Sports Club, tunakuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Asante.